Qila, kukasemwa, tafsiri ya kwanza hiyo, albarakatu fil umri wat-tawfiqi lit-ta'ati wa imarati awqatihi bima yanfa'uhu fil akhirah. Hiyo ni maana ya kwanza ya kuzidishiwa umri. Wakatafsiri wanachuoni wanasema albarakatu fil umr ni mtu kuwa na baraka katika umri, yani umri wako ukawa una baraka. Watawfiqi lit-ta'at, kadhalika kupata taufiki katika kufanya taa, kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuzifanya taa. Wa imarati awqatihi bima yanfa'uhu fil akhirah, kadhalika kuimarisha ule wakati wake, kuufanyisha kazi ule wakati wake kwa yale mambo yanayomnufaisha yeye akhera. Hiyo ndiyo maana ya kwanza ya kuzidishiwa na kuongezewa umri, kuwa wewe umri wako ukawa una baraka, bali Allah subhanahu wa ta'ala akakuwafikisha wewe ukafanya taa za aina tofauti tofauti, bali ule umri wako, ule wakati wako, ule wakati wako wote ukawa umeimarika katika kufanya mambo yenye kukunufaisha wewe katika akhira yako. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya maana ya kuzidishiwa katika umri, kuongezewa katika umri. Wakila, na kukasemwa maana nyingine hiyo, baqa'u dhikrihi aljamil ba'da almaut, ni kule kubakia utajo wake mwema, anatajwa vizuri yeye baada ya kifo. Wakila, na kukasemwa maana ya kuzidishiwa umri hapo, baqa'u dhikrihi aljamil ba'da almaut, ni kubakia utajo wake mwema, watu wamtaje kwa uzuri baada ya kifo chake. Na haya yanashuhudiwa, kuna watu wamefariki miaka mingi mpaka leo, lakini wanatajwa kwa uzuri, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam, kama vile masahaba zake. Akitajwa Abu Bakari Siddiq, basi Waislamu misikiti inarindima kwa kumrehemu na kumuombea radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile siku za Aljumaa akitajwa Abu Bakari Siddiq katika manabir, katika membar, basi misikiti inarindima, Waislamu wakamtakia radhi Abu Bakari Siddiqi kwa kusema radhiyallahu anhu. Baadhi ya misikiti iko hivyo. Kadhalika akitajwa Umar bin al-Khattabi, Uthman bin Affan, kadhalika Ali bin Abi Talib, katika baadhi ya misikiti hufanya hivyo. Waislamu husikika kwa sauti zao wakiwaombea radhi mabwana hawa. Bali kuna watu wamefariki juzi juzi hapa, hakuna anayewataja. Kuna watu juzi tu wamefariki, hakuna anayemtaja. Na kuna wengine wamefariki siku nyingi kabisa, watajwa mpaka leo kana kwamba wako hai. Bali kuna watu wanatajwa wamefariki miaka mingi iliyopita, wanatajwa kwa wema watu hawa kuliko mtu aliye hai. Yani mtu aliyekufa miaka mingi kabisa anatajwa kuliko wewe ulio hai. Huku ni kutajwa kwa wema baada ya kifo. Wanachuoni wakatafsiri tafsiri hiyo ya pili. Waqila, na kukasemwa maana ya wayunshau lahu fi atharihi, na huongezewa wewe katika umri wake, yuktabu umruhu muqayyada, unaandikwa ule umri wake kwa kuwekewa taqyid, bisharti an yaqula in wasala rahimahu falahu kadha wa illa fakadha. Kwa huyu anakadiriwa hivi, anaandikiwa yeye kwamba huyu mtu huyu ikiwa ataunganisha udugu wake basi yeye ana kadha wa kadha, na ikiwa hataunganisha udugu wake basi ana kadha katika umri wake huo. Kwa hivyo wakatafsiri ahlul ilmi wengine kwa maana hiyo. Wakila, na tafsiri nyingine ikasema husulul quwwati fil jismi, maana wa yunsa lahu fi atharihi, Na ataongezewa yeye katika umri wake, atazidishiwa yeye katika umri wake. Tafsiri nyingine ikasema husulul quwwati fil jismi, ni kule kupata nguvu katika kiwiliwili, kwamba mtu kiwiliwili chake kina nguvu. Zote hizi ni katika tafsiri, lakini yote hii inapatikana kwa wewe kuunganisha udugu. Hadithi hiyo ya Abi Huraira, au ukitaka useme ya Anas bin Malik, Mtume alayhi salatu wassalam anasema man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, yoyote apendaye, yoyote anayependa kukunjuliwa yeye katika riziki yake, wayunsa lahu fi atharihi, na kuongezewa yeye katika umri wake, kuzidishiwa katika umri wake, falyasili rahimahu, basi na aunganishe udugu wake. Hadithi ya pili katika mlango huu, hadithi ya katika mlango wa kuunganisha udugu, ni hadithi ya Abdullah bin Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma. Abdullah bin Amri bin al-As radhiyallahu anhuma atupokelea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, anasimulia Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma kuwa kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, laysa alwasilu bilmukafi'i, laysa alwasilu bilmukafi'i, si mwenye kuunganisha udugu yule anayelipa ihsani, yani kafanyiwa ihsani na ndugu zake na yeye akailipa ile ihsani, huyo si mwenye kuunganisha udugu. Ay laysa alwasilu, si mwenye kuunganisha udugu, bilmukafii, kwa yule mwenye kuleta badala njema, yani yeye kafanyiwa wema na yeye akafanya wema kwa ndugu zake. Huyo sio mwenye kuunganisha udugu. Walakinna alwasila, lakini mwenye kuunganisha udugu, alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha, ni yule ambaye ukikatwa ule udugu wake basi anauunganisha. Huyo ndio mwenye kuunganisha udugu. Si mwenye kuunganisha udugu yule ambaye analipiza wema bilmukafii. Si mwenye kuunganisha udugu yule ambaye analipiza wema aliyofanyiwa na ndugu zake, kwa maana ndugu zake wamemfanyia wema na yeye awafanyia wema. La, huyo sio mwenye kuunganisha udugu. Walakinna alwasila, lakini mwenye kuunganisha udugu kweli, alladhi idha quti'at rahimuhu, ni yule ambaye ukikatwa ule udugu wake, wasalaha, anauunganisha. Huyu ndio mwenye kuunganisha udugu kweli. Kwa maana hivi, wewe hauhesabiki kuwa unaunganisha udugu kwa kweli kabisa ikiwa wewe unalipiza wema unaofanyiwa na ndugu zako. Yaani ndugu zako wakufanyia wema na wewe ukalipiza wema, wewe huambiwi ni mwenye kuunganisha udugu wa kweli kabisa. Lakini mwenye kuunganisha udugu kweli ni yule ambaye ndugu zake wanamkata, alafu yeye anaunganisha ule udugu wake. Huyo anaunganisha udugu kweli. Na haya yako tele katika jamii tulionayo leo. Ni wangapi ndugu kwa ndugu hawasemezani? Leo ni wangapi ndugu kwa ndugu wamenuniana? Bali wengine wametoleana lugha chafu, lugha mbaya, ndugu yake huyo, na mara nyingine ndugu yake wa kuzaliwa naye, baba mmoja mama mmoja, wamewekeana shonde, hawasemezani, hawasalimiani, bali wakikutana moto wa waka, balaa, shari. Wangapi leo katika jamii yetu tuko hivyo? Sasa watu wafahamu katika jambo la kuunganisha udugu ni jambo lina fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali watu waogope mno jambo la kukata udugu, kwa sababu jambo la kukata udugu lina shari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hadithi ya tatu katika mlango huo wa kuunganisha udugu, hadithi ya tatu katika mlango huu wa kuunganisha udugu Ni hadithi ya Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu. Hiyo hadithi ya tatu hapo ni hadithi ya Jubair ibn Mut'im, Allah subhanahu wa ta'ala amuwiradhi. Qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, la yadkhulu al-jannata qati'u rahimin, haingii peponi yule mwenye kukata udugu, haingii peponi. Bali hata kama ataingia, sio uingiaji ule wa mwanzo, ataingia baada ya kutumikia adhabu yake kwa kosa la kukata udugu, alafu kisha baada ya hapo ataingia akiwa ana kheri zake. La yadkhulu aljannata, haingii peponi qati'u rahimin, mwenye kukata udugu. Hilo ni jambo la udugu, na hiyo ni hatari ya kukata udugu. Haya, wangapi katika sisi tuko hivyo na wengine tuko hapa? Fikirieni vizuri hili jambo na hatari ya kukata udugu. Yataka kila mmoja ambaye ameingia katika mlango huu wa kuwakata ndugu zake, kutokuamiliana nao vizuri ndugu zake, yataka kila mmoja alifikirie vizuri jambo hili, na akitoka hapa aende akarekebishe, kwa sababu ni jambo la hatari sana. Kama Mtume alayhi salatu wassalam ndiye atuambia hivi, la yadkhulul jannata, hatoingia peponi qati'u rahimin, mwenye kukata udugu. Basi fahamuni hili jambo la hatari sana hili. Yataka wewe ambaye umekata udugu wako urudi nyuma, ufikirie vizuri, uende ukaangalie wapi mmekosana. Fanya juhudi za hali ya juu kutaka kuunganisha udugu wako, na hilo lina kheri kwako. Haimpasi Muislamu ikiwa ndugu yake amemkata basi na yeye akaongeza, bali wafika watu wengine wafikia mahala wazungumza kwamba nini bwana, wamenikata wenyewe bwana. Yani yeye anaridhia maadamu wamemkata wenyewe, basi yeye ndo kwanza ajiweka kando na ndugu zake. Hili ni jambo la hatari, Yataka watu watanabahi kwa jambo hili. Kadhalika al-Allama anatuambia katika kitabu chetu hiki cha hadithi, ikramul jari, kumkirimu jirani, ikrama kwa jirani. Jirani ni mtu atakiwa kufanyiwa wema, kufanyiwa ikram. Ikram kwa namna yoyote, ni mamoja itakuwa ikram au itakuwa wema kwa upande wa kauli, au ni mamoja utakuwa wema kwa upande wa vitendo. Vyovyote itakavyokuwa, watakiwa umkirimu jirani yako. Muallifu hafidhahu Allah ta'ala atuambia ikramul jari, kumkirimu jirani. Jirani atakiwa kufanyiwa ikrama, kukirimiwa. Maneno haya tunayozungumza yaonekane maneno ya kawaida sana, lakini ukiyarudisha katika akili vizuri, ukajua kwamba mzungumzaji wa maneno haya ni Mtume alayhi salatu wassalam, basi utapata maarifa kwamba mimi yatakiwa nitaamali vipi, niishi vipi na jirani yangu, kinyume na sisi leo tulivyo. Kuna watu humu yeye na jirani yake hawasemezani, yale yale. Kuna watu humu baina yake yeye na jirani yake kuna ugomvi mkubwa, bali kama Waislamu hawasalimiani, hata kama ile salamu ya Kiislamu tu, assalamu alaikum, hakuna, haiko hiyo kwa baadhi ya watu. Sasa wengine tuko hapa, hebu sikilizeni vizuri maneno haya, alafu mkitoka hapa mkarekebishe hali baina yenu na majirani zenu. Jirani ni mtu atakiwa kufanyiwa ikirama sana.
Jirani ni mtu atakiwa kufanyiwa wema kwa kadiri ya vile uwezavyo. Hadithi ya kwanza katika mlango huu, katika unwani hii, ni hadithi ya Ibn Umar, yani Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hadithi hii Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza, au Ibn Umar anatunukulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume alayhi salatu wassalam, ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu. Mtume alayhi salatu wassalam atueleza maneno haya, ma zala Jibril, aliendelea Jibril, kwa maana hakuacha Jibril kuendelea, yusini biljari, ananihusia kwa jirani, ananihusia kuhusiana na jirani nimfanyie wema. Ma zala Jibril, hakuacha kuendelea Jibril, yusini biljari, ananihusia mimi kuhusiana na jirani, yani kwa maana jirani yako mfanyie wema, jirani yako mfanyie wema, jirani yako mkirimu, jirani yako mfanyie ihsan. Jibril aliendelea, hakuacha kuendelea, kwa maana aliendelea huyo. Mazala Jibrilu, aliendelea Jibril, hakuacha kuendelea Jibril, kwa maana aliendelea na hali hiyo. Yusini biljari, ananihusia mimi kuhusiana na jirani, hatta dhanantu, mpaka nikadhani mimi, annahu sayuwarithuhu, hakika yeye Jibril atakuja kumrithisha jirani. Yani sasa akija Jibril atakuja kusema sasa jirani yako akurithi. Mtume alayhi salatu wassalam alidhani hivyo, yani namna Jibril alivyokuwa anamkariria Mtume alayhi salatu wassalam juu ya ihsani na kufanyiwa wema jirani. Alikuwa anakariri Jibril kwa Mtume alayhi salatu wassalam mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallama akadhani yeye kwamba sasa Jibril atakuja kumrithisha Jibril, atakuja kumrithisha jirani, yani atakuja kusema sasa jirani yako anakurithi. Mtume alayhi salatu wassalam akadhani hivyo. Haki ya jirani ya? Si tukoje na majirani zetu? Na mara nyingine majirani ni Waislamu, watu wamekata ile haki ya majirani au haki ya jirani. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, namna Jibril alivyokuwa akimkariria Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na kufanyiwa wema, kufanyiwa ikram jirani, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam akadhani kwamba yeye Jibril atakuja kumrithisha jirani. Na kama tulivyosema, wema hapo na ikrama inaweza ikawa kwa kauli, kauli zile njema, kadhalika inaweza ikawa kwa vitendo, ukawa wafanya matendo mema kwa jirani yako, unamfanyia ikrama, wampa hiki, ili mradi ni jirani yako. Hadithi ya pili katika unwani hii ya kufanyiwa ikrama jirani ni hadithi ya Abu Huraira. Hadithi ya pili hiyo ni hadithi ya Abi Huraira. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, Abu Huraira radhiyallahu anhu قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، كسيما متوم صلى الله عليه وسلم، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، mwenye kuwa anamwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim jarahu, basi na amkirimu jirani yake. Hadithi ya Abi Huraira, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kuwa anamwamini Allah, ay mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim jarahu, basi na amkirimu jirani yake, amfanyie ikrama. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii amejalia ikramu aljar, kule kumkirimu jirani, min kamali aliman, ni katika ukamilifu wa imani, pale aliposema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Mtume alayhi salatu wassalam kajalia hivyo kuwa wewe kitendo cha kumkirimu jirani yako, kitendo hicho ni katika ukamilifu wa imani. Hayo ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika hadithi ya tatu katika mlango huu, katika unwani hii, unwani ya kumkirimu jirani, kumfanyia ikrama jirani, hadithi ya tatu vile vile ni hadithi iliyopokewa na Abi Huraira. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema man kana yu'minu billahi, mwenye kumwamini Allah, mwenye kuwa anamwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, basi wala asimuudhi jirani yake, na asimuudhi jirani yake. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam hayo, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, basi asimuudhi jirani yake. Sasa hapa maudhi ya sampuli yoyote, adha ya sampuli yoyote haitakiwi kumfanyia jirani. Ni mamoja itakuwa adha ya maneno, au ni mamoja itakuwa adha ya matendo, au mara nyingine ikawa wewe umesababisha adha kwa jirani yako. Kwa mfano, wewe una jirani yako alafu umetengeneza mfereji kiasi kwamba mvua ikinyesha, basi ule mfereji wa maji kutoka kwako umeuelekeza kwa jirani yako. Kwa hivyo mvua ikinyesha, yale maji yote ya kwako yanaingia kwa jirani yako. Hii ni adha kwa jirani. Wewe umesababisha adha kwa jirani yako, ni jambo halitakikani hilo. Kadhalika hadithi ya mwisho kwa leo biidhnihi alkarim, kwa sababu muda umeenda sana huu, ni hadithi inayozungumzia maudhu ya ikramu dhaif, kumkirimu mgeni. Ikramu dhaif, kumkirimu mgeni. Kadhalika hadithi hii imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, muttafaqun alayhi. Ikramu dhaif, kumkirimu mgeni. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, basi na amkirimu mgeni wake. Ikramu dhaif, kumkirimu mgeni ni katika adab iliyo bora kabisa katika Uislamu. Basi ikirama pia inaweza ikawa ya maneno, ya vitendo. Sio vyema umejiwa na mgeni wewe nyumbani kwako, ndio kwanza mgeni ameingia, wewe waanza kulalama, hapa nyumbani hapa tuna tabu sisi, hata tujui leo tutakula nini. Mgeni wako amekujia huyo, vipi bwana wewe? Yaani wewe waanza kulalama, mwenye nyumba, mgeni ameingia tu, waanza kuyatanga na kuyanadi matatizo yako. Wewe wadhani mgeni atahisi vipi? Iko wapi ikrama ya mgeni?
Bali watakiwa wewe mgeni wako akishakujia nyumbani kwako ufanye juhudi za kumkirimu mgeni wako. Hata kama mara nyingine huna wepesi wa hivyo, basi pambana ili mradi uhakikishe unamkirimu mgeni wako, na hilo ni jambo bora katika Uislamu. Lakini wewe mgeni wako amekujia, waanza kutanga matatizo, hatujala hapa toka jana mpaka leo, hamna kitu hapa ndani. Mgeni ajua kabisa hapa sitakiwi hapa. Kwa hiyo tujitahidini katika haya tunayoyasoma katika hizi ahadith. Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi, atupe nguvu ya kuyafanyia kazi. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha alqadar wa jazakumullahu khaira.